Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu Igogo Group, leo hii tupo kwa mkulima ambaye anaitwa Mwanawima. Huyu ana mashamba yake yapo kijiji cha Kankwale, manispaa ya Sumbawanga. Amelima cabbage ambazo cabbage hizi kwa kweli amejitahidi kufuata ushauri wa kitaalamu unaotolewa na hii taasisi ya Kilimo Hub Group, na kama baadhi ya kazi tunazozifanya mojawapo ni hii, kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wakulima hawa wanaoamua kuwekeza pesa zao kwenye kilimo, lakini hajui apate wapi utaalamu. Mara nyingi tumekuwa tukishirikiana na wakulima wanaowekeza kwenye kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya bustani, tunda, mboga mboga, mazao ya nafaka, mahindi, maharage. Tumekuwa tukishirikiana nao kwa maana ya kuwapa utaalamu, lakini na mwongozo wa namna ya kulima ya kuzalisha mazao husika. Lakini tunahamasisha pia teknolojia rahisi kwa mkulima, hasa mashine rahisi ambazo ana uwezo wa kuzinunua, mfano planter, mashine za kusafishia mashamba, mashine za kupiga mahindi au za kupiga maharage. Hizo ni zile ambazo zenye bei rahisi ambazo mkulima anaweza akazimudu gharama zake. Kitu kingine ambacho tunakifanya ni kutoa miongozo kwenye ufugaji, ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa mifugo mbalimbali ikiwemo mbuzi, kuku, ng'ombe na mifugo mingine ambayo inafugwa. Pia tunatoa ushauri wa kitaalamu. Lakini vile vile kama umeamua kununua shamba au kununua au kukodi na hauna uhakika hili shamba lina ukubwa gani, tunatoa huduma ya kupima mashamba aidha kwa GPS au kwa futi kamba. Wewe mwenyewe utachagua unahitaji upime kwa kutumia kipimo gani. Leo naomba nitoe ushauri kidogo kwa sababu msimu wa kilimo ndio unaelekea, mvua zimeshaanza kunyesha baadhi ya maeneo. Naomba nitoe ushauri kidogo kuhusu mfumo, kuhusu msimu, ni vitu gani unatakiwa uandae. Kitu cha kwanza kabla hujaingia kwenye msimu, inabidi uangalie ni kitu gani unacholima. Mfano, mkulima huyu ameamua kulima cabbage. Kwa hiyo kinachotakiwa cha kwanza kabisa ni kufanya utafiti wa soko ili kujua soko lako linahitaji cabbage ya namna gani na linahitaji mbegu ya namna ipi. Kwa hiyo unapofanya utafiti, ukienda sokoni, wauzaji watakwambia sisi bwana tunahitaji mbegu fulani na sisi tunahitaji cabbage ya namna hii, na ili tuweze kununua cabbage yako kwa bei nzuri, lazima uitunze kwa namna hii na hii na hii, na sifa zake inatakiwa iwe hivi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kabla hujaingia kwenye kilimo, lazima ujue soko lako linahitaji nini, unachokizalisha je, kitanunuliwa? Sio unazalisha kitu ambacho hakina soko sokoni, matokeo yake utakula hasara. Baada ya kufanya utafiti na kujua ni mbegu gani zinahitajika, zenye sifa zipi, unatakiwa uzalishe zao la namna gani, wanunuzi watakueleza. Lakini kinachofuata ni kujua kalenda ya mazao, kalenda ya upandaji. Sio tu na kurupuka kwenda kupanda, hasa mazao haya ya mboga mboga na matunda yana kalenda yake ya upandaji. Unaweza ukapanda, cha kwanza ujue kwamba cabbage inakaa muda gani shambani. Ukishajua cabbage inakaa muda gani shambani, hiyo itakurahisishia wewe kujua nikipanda sasa hivi nitakuja kuvuna kwa muda gani, kwa sababu mazao haya huwa yana muda wake. Unaweza ukapanda sasa hivi, baada ya miezi 3 unapeleka sokoni unakuta cabbage ziko nyingi. Kwa hiyo ni vizuri uangalie kalenda ya upandaji ili uweze kujua kipindi cha kuja kuvuna nitavuna kipindi ambacho kuna cabbage nyingi au chache. Kitu kingine unachotakiwa kuangalia cha msingi zaidi ni upimaji wa afya ya udongo. Kabla hujafanya chochote shambani kwako, ni muhimu upime afya ya udongo ili kujua kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa kimepunguka kwenye shamba lako, ni kitu gani ambacho uongeze. Hiyo inakurahisishia wewe kupunguza gharama za uzalishaji, kwa sababu pengine ulitakiwa uweke dapu, kumbe virutubisho vinavyopatikana kwenye dapu tayari vipo kwenye shamba lako. Kwa hiyo unapoamua kwenda kununua mbolea ile na unaongeza kwenye shamba lako, kumbe hivyo virutubisho vipo. Hiyo inakuwa ni hasara kwa mkulima. Kwa hiyo kupima afya ya udongo inakurahisishia wewe mkulima na inakupunguzia gharama za uzalishaji hasa kwenye upande wa mbolea. Lakini kitu kingine Ni muhimu sana mkulima unapoamua kulima, ni vizuri upande mapema. Kwa nini tupande mapema? Tunapopanda mapema mwanzoni, kwanza magugu yanakuwa bado hayajachangamka, lakini kuna baadhi ya wadudu ambao wanakaa ardhini nao wanakuwa bado hawajazaliana sana. Kwa hiyo unapopanda mapema na unapopanda mapema, mvua zinaponyesha ile nitrogen inashuka chini, inakuwa bado ipo ya kutosha na ardhi bado ni ya moto. Kwa hiyo mazao yanaenda haraka. Lakini kama ni cha muhimu zaidi, cha mno zaidi, kama nilivyosema, ukipanda mapema baadhi ya wadudu wanakuwa bado hawajazaliana. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kwenye kupata mafanikio upande wa kilimo. Lakini cha mwisho ni maandalizi ya pembejeo. Naomba nikwambie ndugu yangu mkulima, kwenye pembejeo ni muhimu sana kwa sababu kila zao, kwa sababu zao unapoamua kupanda linahitaji virutubisho kila hatua. Na ili uweze kufanikisha lazima pembejeo zote ziwepo, ikiwepo mbolea, mbegu na viuatilifu. Kwa mfano zao la cabbage, unaposia mbegu, unapoenda kupanda lazima uweke dapu. Sasa kama hujaandaa, ina maana siku unapanda siku unapanda ikifika muda wa kuweka dapu unakuwa hauna. Na ikipita hiyo stage, ina maana inahitaji aina nyingine ya mbolea. Kwa hiyo hata kama ukija kuweka unakuwa hujafanya lolote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuandaa pembejeo mapema. Pembejeo hizi ni muhimu sana kwa sababu zinahitajika kila stage inapofikia, kila hatua ya zao limefika hatua fulani linahitaji pembejeo ya aina fulani. Ikifika hatua fulani linahitaji mbolea ya aina fulani. Viuatilifu hivyo hivyo, cabbage zao linapoanza kushambuliwa na wadudu lazima upige kwa haraka ili uweze kuwadhibiti wadudu wasiweze kuharibu. Naomba nitoe kidogo kwa ufupi elimu ya kilimo cha cabbage. Cabbage ni zao ambalo linapendwa na watu wengi, hasa mikoa yetu ya nyanda za juu kusini, na ndio sababu naona wakulima wengi wanachangamkia fursa hii, na ni zao ambalo linahitajika sana sokoni. Lakini cha msingi ni kuangalia ni mbegu gani unayotaka kulima. Hizi cabbage ziko, mbegu zake ziko za aina mbili. Kuna mbegu ambazo cabbage zake zinakuwa kubwa na kuna mbegu ambazo cabbage zake zinakuwa za wastani, yani kiwango cha kati. Kwa mfano ukipanda Baraka F1, kuna Imani F1, kuna Glory F1, zote hizo ni mbegu ambazo zina uwezo wa kuvumilia magonjwa, hasa mfano magonjwa ya ukungu na magonjwa mengine sumbufu kwenye zao la cabbage. Ili uweze kufanikisha kwenye zao la cabbage lazima upande kwa nafasi sahihi. Zao la cabbage unatakiwa upande na nafasi ya mstari na mstari sentimita 60 na mche na mche sentimita 45. Na wakati unapanda weka mbolea yenye madini ya phosphorus kwa kiwango kikubwa, aidha iwe DAP au microbe ya kupandia au NPS boron na zinki, lakini NPS zinki kwenye upandaji ndo inafanya vizuri zaidi. Kuna DAP ya OCP, kuna Yaramila Otesha, kuna Panda Plus, hizo zote zinafaa wakati wa kupandia. Ni muhimu sana, ndo maana mwanzoni nimesema pembejeo ni muhimu wakati unapanda, hizo mbolea zinakuwepo, moja wapo ukipata ni sawa, au NPK. Lakini NPK angalia ile yenye kiwango kikubwa cha P. Lakini kitu kingine lazima dawa uwe nazo. Sumu ni muhimu sana. Wakati cabbage kishapona, wakati bado ni changa, kuna wadudu tunaita mkatashina. Hawa wadudu huwa wanapunguza idadi ya miche shambani. Unaweza ukapanda eka moja ukafikiri una eneo la eka moja, kumbe miche iliyomo ni ya nusu eka. Kwa hiyo mavuno utakapokuja kupata pungufu unaanza kulaumu, lakini kumbe wewe mwenyewe ulifanya uzembe kurudishia miche. Hakikisha miche unarudishia baada ya kuona kama miche imepona, fuatilia urudishie, lakini fuatilia pia wadudu wanaozikata ili uweze kurudishia na kuwadhibiti mapema ili hali iendelee kuwa nzuri. Sumu ni muhimu sana. Kuna wadudu wanaokula majani haya, kuna wadudu wanaotoboa hizi hivi vichwa. Ni muhimu kudhibiti ili kabeji yako uipe muonekano wa nzuri sokoni unapozipeleka, kila mmoja aweze kuzikimbilia kwa sababu zinakuwa na muonekano mzuri. Baada ya Maliza kupiga sumu, lakini kinachofuata ni kupiga booster. Kuna mbolea za maji. Tunayo mbolea inaitwa Shamba Grow. Hii mbolea ina sifa lukuki. Hii mbolea ina uwezo wa kurutubisha ardhi, lakini ina uwezo wa kutibu na kukinga magonjwa ya ukungu, lakini inatibu mnyauko kwa mazao yanayoshambuliwa na mnyauko, mfano nyanya, viazi mviringo na mazao mengine ambayo yanashambuliwa na mnyauko. Ina uwezo wa kudhibiti hilo tatizo, lakini inafukuza wadudu. Kwenye upande wa kufukuza wadudu, sio kwamba inawaua wadudu, hawawezi kufa, lakini inachofanya ukipiga yule mdudu inamkosesha hamu ya kula, lakini inavuruga mfumo wake wa uzazi. Inapovuruga mfumo wake wa uzazi, kinachotokea ina maana yule mdudu hawezi kula, lakini hawezi kuzaliana tena. Kwa hiyo kitakachomuua ni njaa, sio ile mbolea. Ile mbolea haiui, kitakachomuua ni njaa. Kwa hiyo mbolea hii ni muhimu sana kwa wakulima wa mazao ya mboga mboga ya hasa yanayosumbuliwa na magonjwa ya ukungu, maharage, kabeji, nyanya, kwa sababu hii inakuwa imekupunguzia gharama za uzalishaji, kwa sababu ukiwa nayo hii mbolea hauna haja tena ya kununua dawa za ukungu, unakuwa umeshamaliza. Mpenzi msikilizaji, tulikuwa tunazungumzia kidogo kwanza umuhimu wa kujiandaa.